Siku ya leo nitaongea juu ya spending time in the presence of God. Spending time in the presence of God. One of the requirements that God requires in this season is a people who can be able to spend time in His presence. Nitaelezea benefits. Nitaelezea kwa nini tuwe na wakati mbele za Bwana. Lakini pia ningependa kusema ya kwamba lazima tuondoe that religious understanding ya maombi ama kuwa mbele ya uwepo wa Bwana. Unajua watu wengi na wengi wamechoka na maombi, hata kuna watu ambao wanahofia session za maombi kwa sababu wanajua kuomba sio rahisi. Kuomba masaa mawili, kuomba siku nzima sio rahisi. Hata wanashangaa wakisikia mtu ameenda maombi siku 7, mtu ameenda maombi siku 20, unaomba nini? Nini hii unaitisha Mungu kwa masaa haya yote, kwa siku hizi zote? Nini hii ambayo unataka? Lakini ningependa kusema ya kwamba my experience in spending time in the presence of God, wakati uko mbele ya uwepo wa Bwana, sio lazima iwe ni kuongea tu, unaongea, unaambia Mungu. Spending time in the presence of God is totally different. Ni ile you go before the Lord intentionally. The Lord, I come before you by faith. So that even if I am speaking or I'm quiet, I am meditating, I am reading the Bible, I am reading a book, maybe speaking about the gifts of the Holy Spirit, I'm singing a song, whatever comes into my heart, and I do it, I am intentionally engaging and communing with the Lord. So it does not mean I'll speak all the time. Sometimes I'll just be quiet. Sometimes I'm going to sing a song. Sometimes I'm going to read a book. Sometimes I'll be reading the Word of God. And sometimes I can just be there, closing my eyes. I may lift my hands. I may lie prostrate on the ground. My tears may be rolling on my cheeks. But I am spending time in the presence of God. And when I spend time in the presence of God, there are things that happens in my life. Wakati unatumia wakati wako mbele za Bwana sio bure. Kuna mambo ambayo huwa yanafanyika wakati uko mbele za Bwana, na hayo ndiyo mambo nataka tuyaangalie siku ya leo. Lakini cha msingi ni kuelewa ya kwamba katika majira haya mapya Mungu anatafuta watu ambao wataweka wakati mbele zake in a disciplined way. Sometimes we stumble and find ourselves that we have some time, an hour, a couple of hours in the presence of God. Imefanyika tu. Lakini Mungu hataki mambo ambayo yanafanyika ni kana kwamba ni ajali. Mungu anataka awe na sehemu, na sehemu ya kwanza katika maisha yako. Na kama Mungu atakuwa na sehemu katika maisha yako, hiyo itamaanisha kwamba you allocate him time. Umpatie wakati. Na wakati huu ni wakati wa kusema ya kwamba I'll be in the presence of God. Na nimesema ya kwamba lazima tuondoe hiyo hali ya udini ya kufikiria ati mtu akienda kanisani kuomba anaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. When God trained me to be in his presence, as I give my testimony, the Holy Spirit wanted me to commit myself in terms of time. And I remember for many days, I engaged myself to be in the presence of God from morning to evening, because when I got into full-time ministry, I was not having a lot of work. So the Holy Spirit engaged me to be in his presence the same way people go to work.
Naanzia saa 2 nakaa mpaka saa 11 jioni. Na hii haikumaanisha kwamba nilikuwa ninaomba siku mzima, lakini nilikuwa nahitajika tu kuwa pale, hata kama ni kudozi nina dozi, lakini niwe pale. And it is intentional ya kwamba niko katika uwepo wake. Na hii ni fundisho because I am concerned because of our generation. I remember those days and I compare with our time. And you find rarely people find time to be in the presence of God. Even in such a beautiful sanctuary, you find only a handful of people who find time to come and spend time in the presence of God. But today, as I teach on the value of spending time in the presence of God, I know there are people who be crossing their businesses. There are people who be taking off days from their place of work. Na hakuna mahali wanaenda. Wanataka tu hizo siku tatu. Wanataka tu hiyo wiki mzima. Iwe ni wiki ya meditation. Iwe ni wiki tu ya kukaa mbele za Bwana. Lakini hauwezi kufanya hivi kama haujui faida na manufaa ya kukaa katika uwepo wa Bwana. Lakini ukijua faida, wanadamu tuko na ile tunasema voice of reason. Yaani ile kwa nini nifanye hivyo? Inanisaidia na nini? But you see, the Bible also says, my people perish because of lack of knowledge. Lazima ukubali ya kwamba kuna mambo haujui, na kwa sababu haujui unaangamia. I believe kama tungeweza kutap into the presence of God, watu wengi maisha yao yangekuwa propelled katika viwango vya juu zaidi, na hawangekuwa mahali ambapo wako siku ya leo. As we continue to understand why we should be able to spend time in the presence of God. And I believe there are people who are going to make a decision that truly I'll find time in my busy schedule, in this busy world where people are too busy and they don't find time in the presence of God. Wengine hata anaomba akiwa kwa barabara, hawezi pata nafasi. Ningependa tudhamini na kuwe na a remnant. Watu wale wanasikia kwamba they have a hunger for more. They desire more of his glory. These things are not going to happen when you are busy there, walking, running up and down. You must find time in the presence of God for some of these things to be imparted into your life. Spiritual riches, you never receive them when you are running up and down. You must take time to be in the presence of God and be able to connect with those spiritual riches. Ningependa tuweze kusoma the Bible in the book of Exodus chapter 3, chapter 33 from verse 12. Exodus 33 from verse 12. I'm going to take maybe another 15 minutes and then we are going to find some time and pray. Exodus chapter 33 from verse 12, the Bible says, Moses said to the Lord, you have been telling me, lead these people, but you have not let me know whom you will send me with, whom you will send with me. You have said, I know you by name, and you have found favor with me. If you are pleased with me, teach me your ways, so that I may know you and continue to find favor with you. Remember that this nation is your people. The Lord replied, my presence will go with you, and I will give you rest. That is very, very key in our message. I'll give you rest. Also verse 15, the Bible says, then Moses said to him, if your presence does not go with us, do not send us up from here. How will anyone know that you are pleased with me and that you are people? Let me take it up again. How will anyone Know that you are pleased with me and with your people unless you go with us. Moses is asking, what else will distinguish me and your people from all the other people on the face of the earth? Wacha tukaweze kufikisha mahali pale, na niseme ya kwamba ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema ambayo tume experience katika huduma hii, kwa sababu kutoka wakati miaka mingi tulipoanza huduma, I think it is because of the foundation. One of the things we have experienced in our meetings, in our services, is the presence of God. Now, if there is one thing I treasure in my life, and even in the church, and I can make sacrifices, is because of His presence. Uwepo wa Mungu ni wa dhamana. Na kama kuna kitu ninaogopa katika maisha yangu, ni mambo yale yanaweza kuja yaondoe uwepo wa Mungu katika maisha yangu, ama yaondoe uwepo wa Mungu katika madhabahu haya. Kwa sababu bila yeye hatuwezi kufanya lolote. Na Musa alijua haya na akasema, ni nini itakayotufanya tuwe tofauti na mataifa yale yote mengine ya ulimwengu? Ningetaka nikuambia kwamba it is the presence of God that sets you apart and makes you different. Even the house of God, hii nyumba, hata kuna makanisa yanaabudia kwa halls ambazo zinatumiwa kama cinema hall, zinatumiwa for other functions. But what makes a difference is that when we hold a church service, the presence of God is together with us. The Bible says, where two or three are gathered, I am there in their midst. Na hii sio kitu ya kufikiria ama ya kusema tu kwa imani najua ako hapa. Ndio najua ni kwa imani. But it is also important to have the tangible presence of God. Mahali mtu anaingia anasikia ni kama amevalishwa vazi lingine. Mahali mtu anaingia anasikia ni kama ameingia katika dimbwi la maji ambayo ni moto, kwa sababu kuna uwepo wa Mungu mahali pale. Kwa hivyo ni vizuri kudhamini uwepo wa Mungu. Na kama kuna ishara, hata wale ambao wamekuwa wakifuata hii mikutano kutoka wakati tulianza maombi, ishara moja ambayo nimeona ikiwa dominant katika shuhuda zile ambazo tumepokea ni uwepo wa Mungu kujaa katika nyumba na makazi ya watu, mahali ambapo wanasikiza neno la Mungu. So many people have testified an encounter with the presence of God. And so many wamekuwa strained katika nyumba zao, hawangeweza kusimama. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye ni kiongozi, akaniambia yeye alikuwa kwa mini kesha, nguvu za Mungu zikashuka juu yake. She was slain. Aliweza, wakati tunamaliza kesha kama saa 7, alijisikia saa 11. Na wakati aliamka ulimi wake haungeongea. Mpaka wakati ulimi uongea, aliongea na lugha mpya, na akasikia kuna shift katika maisha yake. Kuna jambo, na wengi wengine as families. I was speaking with a couple ambao waliniambia kwamba the presence of God came into their house and all of them were slain in their house. Na kwa hivyo ninaona ya kwamba there is something that God is doing to his remnant, to his people, those who hunger and thirst for him, those who have a desire for the glory of God. God is restoring back his presence to us. Remember Ichabod, when the Ark of the Covenant was taken away from Israel, the symbol of his presence. We cannot afford to be Ichabod. The church, the altar of the Most High, cannot afford to be Ichabod anymore. Our hunger and our desire should be, Lord, restore back your presence in our midst. Restore back your presence into my life. Na kwa hivyo Musa akasema, Nini itanifanya tofauti? Kuna nyumba nyingi zimejengwa za kifahari. Nini itafanya nyumba ya Mungu tofauti? Nini itafanya mikutano ya kanisa iwe tofauti? Nini itafanya muaminio awe tofauti? Hizi mavazi mwenye dhambi anaweza kuvaa, hizi viatu hazijaandikwa ya kwamba ni za pasta, zinanunuliwa tu kwa duka. Magari tunaendesha ambayo wengine wanakona hayo magari makubwa wakivuta sigara na bangi na wakifanya mambo machafu. Kwa hivyo sio gari, sio nyumba, sio mavazi itakufanya tofauti. Kile ambacho kitakufanya tofauti ni uwepo wa Mungu juu ya maisha yako. So ningependa kusema ya kwamba Musa alijua ya kwamba the presence of God is very important in his life and in the life of God's people. So when we spend time in the presence of God, we allow that mantle of his presence to rest upon us. And this is totally different from being filled with the Holy Spirit. The Bible says when Jesus spent 40 days, he said, the Holy Spirit is upon me. He has anointed me. To anoint is like to rub oil. So when the Holy Spirit anoints you, it means that you have spent time in his presence. So for the mantle of the presence of God to rest upon you, you must take time in his presence. And then the presence of God is infused into your life. Uwepo wa Mungu unaanza kuingia hata kwa nyama zako, kwa maisha yako. Na uwepo wa Mungu unapoingia katika maisha yako, ningetaka ujue ya kwamba that the presence of God separates you. Moses aliuliza, nini itakayotufanya tofauti? Uwepo wa Mungu ndio una separate watu wa Mungu. Wanaonekana ya kwamba mtu huyu ako na tofauti, mambo yake yako na tofauti, biashara yake iko na tofauti, shamba lake liko na tofauti. It is the presence of God that separates you, that makes you different from others. When you allow the presence of God to sink into your life, when you allow that mantle of his presence, slowly God separates you and he starts making you different from the rest. Na tumeona kwamba yule apendaye kuwa chombo cha heshima lazima you cleanse yourself or you separate yourself from the latter. So we see that the presence of God is an agent of separation. Kwa hivyo ninapokuja in a disciplined way, I spend a couple of hours. I may be praying or not praying, singing or not singing, whatever I feel the Holy Spirit is helping to do. I may be quiet there meditating on the goodness, on the greatness of God. But I am intentionally there engaging God from the depth of my spirit. That, oh God, I am here because I love you. I am here because I don't know you. Moses said, show me your way. I just need to be there and tell God, teach me your ways. Help me to know you better. I don't understand you. Yes, you are my father. Lakini mimi Mungu, sielewi vile huwa unafanya kazi. Nifundishe njia zako. Ha? Na ukiwa na hiyo discipline, kila wakati uko na nafasi ya kuwa katika uwepo wake, kuna jambo litaanza kufanyika katika maisha yako. If you read the book of Luke chapter 10 and verse 38, and this is where we need to go back. Luke chapter 10 and verse 38, this is the story of Mary and Martha. As Jesus and his disciples were on their way, he came to a village where a woman named Martha opened her home to him.
She had a sister called Mary who sat at the Lord's feet. Who sat at the Lord's feet, listening to what he said. But Martha was distracted by all the preparations that had to be made. She came to him and asked, "Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me." "Mother, Martha, the Lord answered, you are worried and upset about many things. But only one thing is needed. Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her. Choices in life are very important. You can discern who we are by our priorities. Because your priorities are determined by your values. Because what you value, kuna watu news ya saa 3 hata inaweza kumfanya akimbie kwa mataa wakati iko red anavuka. Because anasema ni masaa ya kwenda kuona taarifa ya habari. Ana value. Na kile ana value anatoka mahali mbio ili aweze akatazame taarifa ya habari. Kwa hivyo what you value, you prioritize. So Yesu hapa ametembelea hii jamii ambayo naipenda, Mary na Martha. Na Martha kuona Yesu hatembei peke yake, ako na wageni, ameingia jikoni ni kujishughulisha, watakula nini, watakunywa nini. Lakini dada yake ambaye anapaswa kumsaidia ameenda pale na amekaa chini miguuni mwa Yesu. I think Martha akasikia vibaya, kaenda akamuuliza Yesu, Yesu, huoni ni tabia baya dada yangu anakuja kukaa hapa miguuni mwako, badala ya kuja anisaidie kuandalia wageni viburudisho? Yesu akamwambia, Martha, Martha, see the emphasis. Martha, Martha, you are distracted. You are troubled by many things. But only one thing is required. And Mary has chosen that which is good. And what she receives will never be taken away from her. How many times are we distracted by good things on face value? Mambo mazuri ya huduma, ya jamii, ya kazi, ya biashara, ya kwamba hatuna nafasi ya kwenda kukaa miguuni. Na Yesu akasema ya kwamba vile Mary amekuja kukaa hapa, it is not a waste of time. Amekaa, anasikiza, anapokea. It is not a waste of time. Yesu akasema kile atakachopokea hakitaondolewa. That is why we say mlango ambao Bwana anafungua hakuna awezaye kuufunga. Kile Bwana amebariki hakuna awezaye kulaani. When we spend time in the presence of God, kuna mambo Mungu anafanya ndani ya maisha yetu ambayo hakuna mtu anaweza kutunyang'anya. Mtu anaweza chukua kanisa kama hii na vitu katika maisha yangu, but I believe kuna utajiri Mungu ameweka ndani yangu, kuna hazina Mungu ameweka ndani yangu, na hiyo hazina hakuna mtu anaweza kuichukua. Those are the benefits of spending times in the presence of God, that there are deposits that are deposited in your life. There are spiritual treasures that you receive and they cannot be taken away from you. So there are impartations that we need in this season. Hatuwezi kwenda na ile divai mzee. Tunahitaji divai mpya. Lakini lazima tupate nafasi katika uwepo wa Bwana. Psalms 46 and verse 10. Give us Psalms 46 verse 10.
Biblia inasema katika Psalms ya kwamba be still. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. The word there is be still. To be still means don't fight for yourself. Don't struggle. Just be still. You know, there are so many of us who are struggling to make ends meet. They have tried to fight, but nothing is coming forth. But the word of God is telling you, be still. You know, our lives are full of activities from morning to evening, sometimes even at night. Kwa sababu wengine wakati wa usiku ndio tunafua nguo, ndio tunapika githeri, tunatayarisha tena ndoma za kesho, na mambo kama yale mazito mazito tena yanafanyika usiku. Sasa unakuta maisha yetu yako full of activities. And it does not mean because your life is full of activity and movement, there is progress. Sometimes you can find a lot of activities and movement up and down, but there is no meaningful progress in your life. But God says you can achieve progress by being still in His presence. Yaani unaweza kuta ya kwamba umeendelea, umeshinda vita, maisha yako point A to point B, na kile kinafanya maisha yako yaendelee ni kwa sababu you are still in the presence of God. Be still. Unatulia tu. Unasema, oh God, I am here. There is so much to be done out there. There is so much around my life that needs to be done. But Lord, I am in your presence. You can fight my battles. I am tired of struggling. Wakati Jacob alichoka kwa kustruggle, kwa sababu alikuwa maisha yake ni ya kustruggle, alifika mahali akafukisha mali yake, wake zake, watoto wake, na usiku mzima akawa katika uwepo wa Bwana. Akang'ang'ana, akasema sitoki hapa mpaka unibariki. Aliona vile ameng'ang'ana katika maisha yake, aliona vile ameteseka katika maisha yake. Kumbuka, huyu ni mtu ambaye miaka yake haikuwa inalingana na umri wake, kwa sababu ya the struggles ambazo alikuwa amezipitia katika maisha. Wapendwa, the Bible says you can be still in the presence of God. Yaani kuna mahali unafaa kusahau kustruggle na hiyo business, kustruggle in your career, family issues, ministry issues, na ukuje umwambie Bwana, I am here in your presence, and I know as I spend time here, you are solving my problems. You are taking care of so many issues around my life. I have fought for myself for so many years, but there is no meaningful progress. But I have decided that I'm going to find time to be in your presence, that you may fight my battles, that you may make a way for my life, for you are the way maker. Brethren, the Lord is calling us back into his presence in this season, in the mighty name of Jesus. As it was with the disciples, the Bible says in the book of Acts, chapter 6 and verse 1, I want to finish. Acts chapter 6, from verse 1, in those days when the number of the disciples was increasing, kanisa lilikuwa linaongezeka, the Grecian Jews among them complained against the Hebrew Jews because their widows were being overlooked in the daily distribution of food. So the 12 gathered all the disciples together and said, it will not be right for us to neglect the ministry of the word of God in order to wait on tables.
Brothers, choose 7 men from among you who are known to be full of the Spirit and wisdom. We will turn this responsibility over to them. And will give our attention to prayer and the ministry of the word. The Bible says here, the key point is the church was increasing. The church was growing bigger and bigger. And as our ministry grows, our businesses, as we are promoted in our career, we find there is more to do, more responsibilities. And the disciples say, we are not going to be lost in these responsibilities. They are good. But we choose to find time to pray and to find time for the word. That is how they maintained the miracle life. They maintained the flow of the supernatural. That is how the church even grew bigger and bigger in numbers. Ningependa kusema ya kwamba nahofia kuona watu wengi wa Mungu tukiinuliwa, hatuna wakati na Mungu. Tuwe wahubiri, tuwe wafanyi biashara, tuwe wafanyi kazi katika maofisi. Once we are promoted, you become a manager, you become a CEO. You have 1,000, 2,000, 3,000 members. Once you have a business, you have 10, 20, 30, 50 employees. Wewe uliyekuwa unapata nafasi katika uwepo wa Mungu, hauna nafasi tena. Sasa Mungu anashangaa, ninapoteza watu wangu wazuri kwa kuwabariki, kwa sababu wakati sikuwa nimewabariki walikuwa na nafasi na mimi. Baada ya kuwabariki hawana nafasi na mimi tena. Kipawa chako kikiinuliwa, unaitwa huku, mara uko pande hii, mara hata upumziki. Wapendwa, Mungu anatuita turudi katika uwepo wake. Na wale Mungu atakao wabariki na kuwainua ni watu ambao they are going to value their time with God.